Anasema Simba Sports Club Kapombe kuwania tuzo za CAF.
We bwana wewe.
Piga kelele.
Wo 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 wo.
Nimesema kitaifa inatuhusu sana.
Ah.
Usiposhangilia nani kisiki nitakuona una afya ya akili.
Tupeleke Mirembe.
Mimi lazima nishangilie, kwani sishangilie?
Lazima ushangilie. Hii ni tunaenda kitaifa zaidi.
Tusikie basi sauti ya Kisiki.
Eh?
Hii ni kitaifa.
Hebu rudia hiyo gazeti.
Uzalendo hapo unahusika zaidi, umenielewa?
Rudia gazeti hilo.
Simba Sports Club na Kapombe kuwania tuzo za CAF
Ndio. Ehe.
Simba anawania tuzo ya CAF.
2025,
Anawania tuzo ya klabu bora ya mwaka kwa wanaume.
klabu bora ya mwaka.
Pale Simba yuko na Mamelodi Sundowns, yuko na National Ahly.
Wako wengi, afu nimeiona na nani hapa na Yanga ipo hapa.
Yanga umeiona?
Ile ya nembo ya njano sio ya Yanga.
Eh?
Ipo tena ina nembo kama au ngoja kwanza niangalie.
Hebu ipekue vizuri. Yanga ipo.
Nimeiona kabisa si ni Yanga hii, lakini jina tu ndo limebadilika pale, au macho yangu
Kwenye nini? Kwenye kinyang'anyiro?
Ameona kwenye zile logo.
kwenye logo pale, kwa sababu nikiangalia hapa
Ngoja atafute Yanga.
Ehe.
kuna nembo nyekundu nyekundu kama ya Simba.
Eh.
Huyu hii ya nani ya wapi? Hii ya
Anatafutwa Yanga sasa hapo.
hii sio, hii sie Babeloni, sijui hii hapa, hii hapa ya ndege. Haya, hii sio, hii hapa nayo asesi Mamelodi, hii hapa sio, huyu hapa naye sio. Ehe. Hapa za South Africa zimepita tatu.
Eh?
Za South Africa tatu.
Ya Yanga si nataka ipo.
Hiyo Yanga unaosema umeiona inafanana na logo ya Yanga ni hiyo.
Hii hapa ya kidole jamani, hii ya kidole sio ya Yanga, hii kweli ya kidole.
Ipi hiyo sasa?
Si kumbe hii ya nani Mamelodi.
Ndio hapo sasa nilikuwa na mimi mwenyewe nilikuwa najua tu ni Mamelodi. Ameona logo ya Mamelodi anafananisha na Yanga.
Niko unajua kwa mbali baada ya kuona jana katika pita pita zangu nikasema asante Mungu tumeingia timu mbili dabo zimeingia kwenye uwania tuzo.
Ndio. Wakatoka furaha sana.
Ilinipa furaha kwamba wawili kweli, wawili tukose wote? Hapana we. Lazima hata mmoja apate.
Lakini kwa bahati mbaya
Sasa kwa bahati mbaya katika kusoma hivi sasa ndio nasoma vizuri jina. Ndio naona kabisa.
hawamo.
Sasa na kwenye magazeti hapa walivyoniambia kwamba Simba yawania klabu bingwa Afrika 2025. Sasa nikawa nashangaa wenzetu hapa wako wapi? Mbona nyingine hapa sioni, na kwenye nani niliona kwenye njano niliona hapa njano na kijani.
Walikuwa wanawatamanisha. Walikuwa wanawatamanisha.
Nilikuwa siwatamani. Of course moyo wangu ulifurahi kwamba wote nani timu mbili zinaingia.
Moyo
Habari nyingine gazeti la lilo ehe.
Sawa, kabla hajaenda habari nyingine, ametaja hapo timu ambazo zimeingia kuwania tuzo ya klabu bora ya mwaka kwa mwaka 2025, na hii ni kutokana na ubora wa msimu uliopita. Afrika Kusini zimeingiza timu tatu kwa maana Stellenbosch, Mamelodi Sundowns pamoja na Orlando Pirates, lakini pia kule Uarabuni pale Morocco unaipata RS Berkane sawa, lakini ukienda unapata pale Misri unampata Pyramid, unampata Al Masry, unampata National Ahli. Na nimejaribu kufuatilia kwa ukaribu, National hayupo awamu hii, alitolewa mapema.
National Ahly hayupo kwenye hayupo. Almasi nimeona CS Constantine.
Constantine Al Masry yupo,
Constantine nimewaona kwenye kinyang'anyiro, lakini pia Berkane, lakini pia El Hilal wa Omdurman ya Sudan, lakini pia timu gani nyingine hapa ambayo tumesahau?
Berkane, El Hilal Omdurman. Yes. Stellenbosch, sikushasema.
Tushaisema pamoja na Pyramid.
Yeah, na Pyramid. Kwa hiyo unaona timu ambazo zimeingia, Simba amezifunga timu tatu katika kinyang'anyiro hicho. Simba ameondosha timu tatu katika hiyo kinyang'anyiro cha kuwania hiyo tuzo. Simba amemuondoa Stellenbosch, Simba amemuondoa Constantine, Simba alimuondoa Al Masry. Kwa hiyo Simba ukiangalia hapo ndio timu ambayo imefunga watu wengi walioko hapo kwenye hilo kundi.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
Wanapaswa kujifunza.
Mbona mnataka kunigombanisha nyinyi watu, nyinyi watu nyinyi?
Anakwambia klabu gani ambayo inapaswa kujifunza kwa Simba?
Tuseme tu ukweli. Yanga inapaswa kuwanenda mwenendo, ijifunze wenzao wanafanyaje na wao wafanye. Of course walijaribu. Unajua nao ukiwa mbishi sana kama mapunye inakukosti. Muda mwingine unasema ukitaka kujifunza kufanana na mtu mkubwa lazima jifanye jishushe, minya hata jicho moja, ujifanye pompolilo, ujifunze yule anafanyaje ili na mimi niende.
Kubali, jishushe,
Lakini pia Azam nao wabishi, yani wabishi wale kama mapunye.
wajifunze tena wale waje kuingia makundi wale. Mapunye ndio yale manini magumu ambayo yapasukaje yale.
Nao wajifunze, wajue kabisa mbinu gani wanazo
Umeona Simba ndani hapa wanafaa, Yanga mbona hapa wanampasua Simba kila kukicha.
Haya, naye Simba ajifunze kwenye ligi.
kwenye swala.
Wao Simba ajifunze kwa Yanga kwenye ligi.
Simba naye ajifunze, naye ajifunze tu, kwa sababu unajua katika maisha mimi sijaelewaga hivi inakuwaje Simba. Sema ndo kwa sababu unajua makocha wanaokujaga Simba wameweka mtazamo wao juu zaidi ya hapa ya ligi kuu. Yaani kila mwaka ninavyowaona Simba wako ligi kuu, wakikosekana kosekana sana wanaishia kwenye robo finali,
Kwenye ligi ya
Ligi ya
lakini huku
mabingwa.
mabingwa.
wanakung'utwa. Hey. Kwa hao mimi nadhani hii ligi kuu yenyewe ni kama iwahusu sana ama vipi, labda tuwaulize na wenyewe Simba.
Yaani wao ligi kuu kwa maana ligi kuu wao hawaichukulii kwa ukubwa.
Hawaichukulii kwa ukubwa, kwa sababu kama Simba timu kubwa inafika hadi fainali ya kafu, alafu inapiga timu kubwa kama Mamelodi ilimkung'uta, alafu anakuja kufungwa labda tuseme kwa mfano labda na Prison Break.
Hadi finali.
Sasa si ni dharau hizi?
Prison Break ndio ya wapi tena hiyo jamani?
Si ndio prison ya Mbeya na wewe?
Yaani pamoja na kufika finali bado kwenye ngao msimu amefungwa na Fault ya Yanga waliobebesha mizigo.
Wazee waje Fountain. Jamani, sasa unashangaa hii Simba hii ni watu wa aina gani? Na wenyewe ukianza kukaa kuwatafakari, yani siwaelewagi, ni kwamba wenyewe wanajiona wa kimataifa, hawataki kucheza na watoto wadogo ama ni nini? Hapa na
Unataka kuniambia kwamba ingeanzishwa labda ligi ya kimataifa Simba angeondoka Tanzania?
ila kweli angeondoka, maana Simba bwana focus yake yenyewe iko kimataifa zaidi, kwa sababu
Haya, niambie kati anayewaza zaidi ligi ya ndani na anayewaza zaidi kimataifa, yupi bora?
anayewaza kimataifa, unajua anayewaza kimataifa, ndio maana sisi kama hapa nani wapi mazabauni, madhabahu ya Inuka Uangaze, mtumishi wa Mungu Mwamposa anakuambia ameweka kongamano la kuvuka mipaka.
Ila inuka hiyo. Yes, niko angaza.
Watu wasiwaze mambo ya hapa karibu, wawaze kuvuka mipaka. Unajua mtu aliyetembea sana na mtu ambaye ana degree, ana masters lakini yuko hapa hapa Tanzania, na mtu ambaye ameishia darasa la saba katembea nchi mbalimbali, ufahamu zao zinatofautiana. Unaelewa hiyo?
Aha.
Yaani fahamu zao tu huwa zinakuwa zinatofautiana. Huyu aliyetembea nani sehemu nyingi nyingi, nchi mbalimbali, amejifunza vitu vingi kuliko hata huyu aliyekaa darasani akapiga kitabu akapata masters sehemu hiyo nchi moja.
Aha.
Huyu amejifunza tamaduni za watu. Hata ukiangalia fahamu zake ukiwa wanaongea, unajua kabisa huyu anajua mambo mengi kuliko huyu anakuwa anajua tu ya darasani, lakini elimu dunia inakuwa is not reachable. Kwa hiyo ukiangalia hapa yule ambaye ameenda maeneo mbalimbali na huyu ambaye anawaza ndani ya box na mwingine nje ya box, kwa upande wangu bora yule wa nje ya box
Kuliko ndani ya box.
Kwa hiyo
kuliko wa ndani ya box. Ingawa ndani ya box na kuna raha yake. Ila anasema ni afadhali ya, lakini ndani ya
Nje ya ndani ya sio sana.
sio sana.
haya, magazeti yako mzigo bado upo.
Tupeleke kidogo magazeti.
Mziki bado upo.
Maana leo unachakula sana.
Kuna habari nyingine ambayo imegonga kichwa cha habari, kocha mpya Wa Yanga kuishuhudia jukwaani Jumamosi.
Hebu soma kwanza kwa sauti. Kocha.
Kocha mpya kuishuhudia Yanga jukwaani Jumamosi.
Dada shaingia mjini.
Basi utakuwa na friji la huyo kocha.
Mlete kocha, mlete kocha, mlete
Friji lipo eh.
Friji lipo.
kocha, mlete kocha,
Nalo.
Iko chuma kinaingia.
mlete kocha.
Friji itakuwepo.
Haya, sawa.
Friji.
Tuendelee na habari nyingine bwana.
Habari nyingine.
Ndio. Magazeti mengine.
Sawa, habari nyingine katika gazeti la Habari Leo.
Ndio.
Twiga Stars yatanguliza mguu mmoja wa AFCON.
Stori nzuri sana hiyo.
Za kina dada hiyo lazima.
Lakini utaona uchambui. Simba Yanga huko nahangaika. Twiga Stars uchambui.
Na hiyo ndio ya kina dada hiyo.
Unajua Simba na Yanga zina uchambuzi. Unajua ni Simba na Yanga inakupa raha ya kuchambua kwa sababu zile timu tayari zishazidadavua. Sasa ukiingia kwenye nani?
Twiga Stars
Lakini sisi kwenye vikao vyetu tunasema mguse, tuguse timu zote.
zote zote.
Vikao vyetu Andrew Chaopa akipeleka chini akiwa anatupokea sasa hiyo kwenye vikao tuwaguse guse na wengine.
Ni kweli. Si ndio maana tunasoma Twiga Stars jamani.
Sasa mbona Twiga Stars wagusi? Matumaini unataka tunyime ile tuzo.
Tuzo ya mtoko mbalimbali.
Hayo unaye friji una wewe.
Friji tunaanza kuwatangazia ndugu na jamaa.
Twiga Stars wanapambana
Yatanguliza mguu mmoja
mbele.
mbele.
Tutachambua baadaye basi.
Itaichambua baadaye.
Tutachambua baadaye. Kama maana huko hauna mood. Hauna appetite.
Unajua bwana, ukiangalia
Sometimes nini tena?
sometime bwana mbombo ngafu.
Mbombo ingafu. Mzigo umeisha eh?
Mzigo bwana, hapa nikiangalia hapa yani mzigo ilikuwa ni nani moja tu.
Asoma tusikie.
Soma story.
Hii nayo Uhuru nayo story ni ile ile.
Sasa utaenda kwenye siasa sasa.
Michezo tusikie.
Si michezo. Gazeti la Uhuru baba.
Sawa.
Nenda tena kwenye siasa ya wapi baba? Gazeti la Uhuru na wenyewe wanasema Simba kuwania tuzo ya klabu bora Afrika.
Hiyo tumepiga tayari. Hivi Shomari anaungana na nani?
Tumeshaipiga, kocha mpya anukia Yanga.
Shomari kwa
Au mpige kabisa, hataki story baadaye.
hauitaki baadaye. Haya, ngoja nikupe list hapo.
Tumalize Shomari Kapombe anaungana na nani?
Shomari Kapombe anaungana na Osama Lamrui kutokea Berkane, lakini pia anaungana na Mohamed Chibi kutokea pale Pyramid, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kiwango bora sana. Lakini pia Mohamed Rimat ambaye pia anaungana naye, lakini pia nyota mwingine ni Ibrahimu Adel ambaye alikuwa na kiwango bora sana msimu uliopita. Imamu Ashu kutoka Al Ahly, Fiston Kalala Mayele, lakini pia Isufa Dayo kutoka Berkane, lakini pia yuko mwamba anaitwa Brad Toule kutokea pale kwenye kikosi cha Pyramid, na wa mwisho kabisa ambaye anaungana naye ni huyu nyota Ismail, anaitwa Ismail Beksen kutokea kwenye kikosi cha wale Constantine wale.
Constantine nao amepeleka mchezaji.
Anatokea kwenye hiyo timu. Kwa hiyo listi ya jumla hapa ni wachezaji 10.
Wachezaji 10.
Wachezaji 10. Lakini David Pasco hapo kuna maswali ambayo mimi nilikuwa najiuliza. Tunaheshimu tuzo za CAF na kamati za CAF. Lakini binafsi
Binafsi.
bwana Matumaini wewe
Na kuzumu katika ulimwengu wa roho binafsi.
au siongee.
Ongea binafsi, ongea.
Maana ushaanza wao unanikata jicho kweli kweli.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.